Yeye afanye kitu kwenye eneo bunge lake na labda ndipo alipo ule mbunge. So avute ile picha yake aiweke pale kwenye kichwa cha habari, kile kichwa cha habari na picha yule aliyozungumza na mbunge wake. Sasa wale wana maeneo yale wanakuwa huko kwenye harakati za ameambiwa nini mbunge wetu kweli hafanyi huyo. Ushaona sana komenti zile, ule atasema hivi, yule mwingine atasema hivi. Wama yaqiluha illa alalimun. Katika Ankabut Allah jalla jalaluhu asema watu hasa wenye akili ni wana wa vioni, wenye akili ni wana wa vioni. Nipite mbio mbio katika kifungu cha kwanza tulizungumza al-ihtiram baina al-ulama, yani sehemu kubwa ya muhimu ambayo tunatakiwa tuizingatie ni kuheshimiana kati ya wana wa vioni. Nikamtaja mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein, ambaye ni mtoto wa Fatima. Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume. Amezaliwa na ndugu yake Mtume Ali bin Abi Talib. Maana Saidina Ali alimlea Mtume, alimuomba kwa Abu Talib. Abu Talib alimlea Mtume kama ami yake, akamwambia ami, bwana una watoto wengi, naona hali zako kidogo, nipe nami huo Ali nikulelee. Mambo ashakuwa supa kidogo huko kwa Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua akamlea. Kwa hivyo kwanza ni ami yake, ni mtoto wa ami yake, kisha anahisani amelelewa na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuoa kwake, kisha mwisho akampa na binti yake, akazaliwa huyu Hussein. Hussein aliambiwa siku moja, Abu Dharr, naona kama misimamo yake ni misimamo mikali mikali kidogo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam qala la ilaha illallah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illallah ataingia peponi. Abu Dharr akamwambia wa zana wa insara, hata akifanya uzinzi akiiba. Mtume akamwambia hata akifanya uzinzi akiiba mara mbili mara tatu. Mtume akasema raghima anfu Abi Dharr, yani kama wataka nini? Wala tasalu an ashiyai in tubda lakum tasukum, usiulize ulize vitu. Akizini Abu Dharr, maneno haya raghima anfu Abi Dharr aliambiwa na Bwana Mtume, si ya maangamivu au hasara ile kubwa. Yani ni kama Mtume kumwambia wataka mimi nitoke kwenye wa ma yantiqu anil hawa. Mtume azungumza kulingana na Allah, hata kizini ataingia peponi. Nini huku ataka mjadala gani huku? Wenzana wansara. Hata ndo Mungu akatoa katazo, msiulize ulize sana, isije sasa kwa kuuliza kwenu ukashuka hukumu ikawa ngumu kwenu, kisha mambo yakawa magumu. Alikuwa na misimamo hiyo, nikana kwamba alitaka Mtume hawezi kuzungumza nje ya fikra, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anayazungumza yani ya kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Aliwahi kusema as-saqmu al-faqru ahabbu ilayya min al-ghina, mimi napenda ufukara kuliko utajiri. Yani kama yaonyesha kama anaipenda ibada ya kusubiri, innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, na mimi napenda ugonjwa kuliko kuwa na afya. Ni misimamo yake kama ni migumu migumu katika kumsoma kwangu huyu bwana Al-Ghifar. Hussein hakuwa na msimamo wa huyu bwana, sema wale wana katika Madariku Salikin, Ibn al-Qayyim Jawziyya ameanukuu maneno haya, asema Imam Hussein alipomwambia Abu Dharr asema maneno hayo, yeye apenda ugonjwa kuliko afya, apenda ufukara kuliko pesa. Imam Hussein alikuwa na fikra tofauti, lakini angalieni approach. Kitu cha kwanza sema rahimallahu Aba Dharr, kwanza alimwombea Mungu, kisha ndo atoe, yani kuonyesha kwamba huyu amepata mafunzo mazuri ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni hafai sababu huyu ana tofauti. Ikhtilaf ni tabia. Ikhtilaf, wacha tabia ya umma, wacha tabia ya familia. Wewe mwenyewe fikra uliyokuwa nao jana leo waikhalifu, alaysa kadhalik? Ndivyo ilivyo. Wewe mwenyewe wajikhalifu kwenye tabia zako za jana, leo wazikhalifu, wasema naona kama nilikuwa labda ni utoto, Ule kwetu kuna mtu mmoja, kuna bwana mmoja anasema, alikuwa kiongozi, anasema ni mtoto akikuwa ataacha. Mambo hubadilika. Wewe mwenyewe fikra uliyokuwa nao jana leo sema hapana, sikuwa na fikra sahihi. Rahima Allahu Abadar, Mungu ampe, akamwambia Mungu. Thumma qala, asema ama ana fa aqul, mimi msimamo wangu mjukuu wa Bwana Mtume asema mimi nasema man ittakala ala husni ikhtiyari llahu lah lam yatamanna ghaira ma ikhtara Allah, mtu ambaye atakubaliana na maamuzi ya Allah hawezi akafikiri mimi ni tajiri basi Mwenyezi Mungu amenipa utajiri nashukuru. Waqalat namlatu ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mata allati an'amta ni'mataka allati an'amta alayya. Alifurahi, anasikia sisimizi anaongea, ni furaha kubwa. Mimi na wewe tusikii. Ulimna mantiqa tayr, anafurahi anaongea na ndege. Kwa hivyo kuridhika na kile Imam Hussein anasema radhiallahu anhuma, mtu ambaye atakubali maamuzi au tuzo alizokupa Allah jalla jalalu, ukiwa ni tajiri, ukiwa ni mlemavu, ukiwa ni maskini, ukiwa lam yatamanna, hawezi akatamani mtu ghaira makhtara Allahu lahu, kile ambacho Mungu hajamchagulia, yani kama anapingana na fikra za. Kwa hivyo kutofautiana kupo, lakini kuheshimiana kwatakiwa kubaki pale pale. Tukasema katika kifungu cha pili tukasema tofauti kati ya wanavyuoni na wasiokuwa wanavyuoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea bwana mmoja asema kana rajulun min qablikum, kulikuwa kuna mtu kabla ya nyinyi aliua watu 99. Alipokaa akafikiria, nime watu wote hawa, acha nirudi kwa Allah. Fadulla ala, akataka mwanachuoni mtu ambaye atamsaidia vipi, anapata vipi milango ya kwenda kwa Allah. Fadulla ala rahib. Ina hii ndio matatizo. Na katika ma yustafadu fi hadha alhadith, yani faida ya hadithi hii yaonyesha kwanza, hii Mtume anatufundisha, umeona kwanza alipokwenda huyu, kisha angalieni majibu ya yule aliyekwenda kwake. Muwe macho katika watu wenye kuwauliza. Rahib ina man i'tazala an-nas lita'abbud, mtu ambaye anapenda kukaa peke yake na kuabudu, yani hataki kukaa na watu. Kuna watu hata wake zao hawapi haki zao kwa sababu ati ibada. Ibada kubwa kwanza ni kumfanya yule mke wako asifanye uzinifu. Ufai kulala bila ya dharura ya kisheria ndani zaidi ya siku 4 bila kulala na mkeo, kama mmekubaliana, hata kama ni contract, umesafiri umeenda Ulaya mwaka mmoja, mmekubaliana na mkeo sawa, lakini kisheria ukiwa na afya yako, ukiwa mzima, siku 4. Sasa kuna mtu ule wanachuo, yani ule ushekhe ameupeleka mpaka kitandani. Saidina Ali asema upuzi haufai sehemu zote katika dunia isipokuwa kwenye kitanda cha mume na mke. Pale upuzi wafaa. Bwana Waislamu tuonekane si wanaume. Ushehe mpaka tuharibu tu. Hamna. Mtume ndio wake 11, simba mwanaume rijal. Au Uislamu basi ni unyonge, ni udhaifu. Mtu akikutukana basi washaona bwana, angalia wajazau sayi'atun sayi'atun bimithliha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waweza kusamehe? Sio amekupiga kofi, huwezi kusamehe na kupiga. Lakini sema nini? Bwana mimi nimemsamehe. Nimemsamehe. Waweza au utatengeneza fitna kwenye kule kusamehe? Bora upige kofi mambo yaishe pale. Teach for touch. Askari akisema na mimi nitaka munifanyie kipimo pia kanipiga. Mambo yamekwisha. Alinipiga akanipiga. Akaenda yule bwana akamwambia laysat laka tauba. Watu 99 unaoa.
Misimamo mikali iko misimamo hii eh? Au baadhi ya wanavyoni uende bwana ustadhi, bwana mimi nimeoa watu 99. Wewe wasoma kunuti tu baada alfajiri hapa, mtu anakuambia wewe unamuomba Mungu kwenye kunuti alfajiri, mtu anakufanya kafiri. Haya, nenda mwambie nimeoa watu 99. Mafundisho Mtume anatuonyesha, angalieni, wewe alienda kwa mtu ambaye si sahihi. Huna toba, akamwambia sina toba, round figure hesabu iwe kamili, maana hesabu ni 10, ni 20, ni 100. Ah, basi mimi 99, ngoja nimalize angalau katika listi yangu Mungu aone watu 100 kabisa, 100. Akampiga akamuua. Allah akaanza tena kufikiria, fadulla ala alim. Mara ya pili akapelekwa kwa mwanachuoni. Mwanachuoni akamwambia, waman yahul bainahu wa baina tauba, toba mimi na toba, hakuna mwenye toba. Toba mwenye toba ni Allah jalla jalalu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema israf ni zaidi. Niliwahi kufasiri ni israf sio kuzini, labda uko umelala na wanawake watatu, hiyo ndio israf. Israf ni kuongeza kile kitu kile kile, lakini kwa zaidi. Ibdha sio kuzini, umeingia na mwanamke chumbani unazini naye wanawake watatu, hiyo ndio israfu. Huyu kwa upande wa kulia, huyu upande wa kushoto, yule hivyo, yule hivyo. Qul, sema Mtume Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, mumefanya israf ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musije mukakata tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mwanachuoni akamwambia, ila kuna jambo moja nataka nikwambie, hama kwenye huu mji haukufai huu. Tukaelezea sababu, waweza kwa kuna marafiki, tukaelezea sababu, waweza akaja akaingia msikitini mtamba, jamaa huyu bwana kidume kimeua hiki. Ile maneno si mazuri, maneno huharibu moyo. Watu wengi wanataka kutubia, lakini kwa tabia zetu sisi tunaojifanya ni wema, tuwaharibia wale wanarudi kwenye makundi yao. Usiingie kati ya mambo mipaka ya Mungu na mja wake, hatufai. Ilitokea, ilikuwa ni Usama Zaid alimuua mtu alipokuwa katika vita, katika kumpiga yule, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akamwambia hapana, akamuua vile vile. Mtume aliposikia zile kaambia, wewe, ambaye wallahi qala mutaawidhan, amesema la ilaha illallah, ule alikuwa anajilinda, ile ni defending mechanism, huo alitumia ujanja wa Rasulullah. Ashaqaqta sadrahu, umepasua kifua chake wewe, wajua yuko ndani ile la ilaha illallah, usema imetamka kwa mutaawidhan. Mtu anasema la ilaha illallah, wasema kafiri. Asema huyu bwana sahabi mjalil asema, natamani Mtume amemwambia shaqaqta sadrahu, mpaka natamani ningekuwa sijaslimu mimi, makosa hayo ndio yafanya, ningekuwa ndio mwanzo pale ujio wangu ule nimeenda kwa Mtume ndio nataka kuslimu. Mtume alivyokuwa na hasira, toka kwenye mji ukafanye toba. Watu kuchokoza, marafiki waweza kuchokoza, pia kisasi. Umeua watu hapa, julikana da ule ndio alimuua anko yule. Yani kwa sababu ataendelea na experience, uzoefu anao, ataendelea na silaha zake. Toka, akamtoa pale sah, akatoka na kule alipokwenda kukapatikana natija kubwa sana, kwa sababu alikufa yule bwana na wakashuka malaika, kukawa na mzozano. Ni hadithi ndefu. Alhasil, tulipitia katika maneno hayo, tukazungumza na qimatul aqli fi din. Kuna watu wana akili haina nafasi katika dini. Akili haina nafasi, kila kitu ni dalili, kila kitu ni dalili, na kila kitu ni dalili. Mtume katika hadithi ya Tirmidhi niliwahi kuinukuu, man sanaa alaykum ma'ruf fakafi'u, mtu akaja akawafanyia wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, nataka tuweni pamoja katika hili neno, iwapo hamkupata cha kumlipa yule aliyofanya jambo zuri, fad'u lahu, muombeeni Mungu, hata mpaka tarau, muone, annakum kad kafa'tumuhu, hii muone, hii ni akili, mpaka muone kama imetosha. Sasa umemwombea Mungu hata kwa akili ina sehemu katika dini, akili ina sehemu katika dini. Hata nikawahi kuelezea hadithi ile ya Abi Huraira, amsifu Mtume alikuwa ni mzuri, Mtume alikuwa akitembea sana kwa kasi. Nikasema niliwahi kutumia akili kwa sababu ni hadithi ambazo zina mizozano. Mtume mwamsifu mrefu, Mtume akitembea haraka, hii ina impact gani katika dini? Mimi nami nikauliza, na mimi nitakuuliza, kwa nini hadithi hizi zimeandikwa katika vitabu, zina maana gani? Ni wavivu wa kufikiri, ni wavivu wa kufikiri. Kwa nini hadithi hizi ziko kwenye vitabu? Itakuwa hizi ni ngoma za Simba na Yanga, Mungu anatuletea kwenye vitabu? Ni mambo ya Chadema na CCM? La. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan. Katika nyingine la laibin, hatukuumba kwa mchezo mchezo. Hii hadithi ina maana. Wewe kama akili yako haijafikia kwenye kujua nini maana hadithi hii, nyamaza. Wa fawqa kulli dhi ilmi alim, huwezi ukajua kila kitu, na ndio udhaifu wa binadamu. Nikatoa mifano, mtaangalia katika mifano. Mtu mwenye tabia mzuri sura yake pia inakuwa mzuri. Mambo ya kisaikolojia. Mtume kazi zake zilikuwa nyingi. Wama raaitu asra'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaona mtu fi mashi, sijaona mtu akitembea kwa haraka kama mtu. Majukumu, kijana jobless, hana kazi. Kila ukitoka unaweza ukamuona pale amekaa anakunywa kahawa, hana kazi, aende wapi? Kazi alizokifanya Mtume, kwa nini asiwe na haraka? Mambo ya kisaikolojia, logic. Mtoto ambaye alikuwa mvivu, lakini akishakumpa majukumu ya mke, asubuhi bwana alikuwa akitoka saa 4, sasa hivi anatoka saa 2, majukumu. Mtume kazi zake wamepitisha. Yani ukienda katika ihsaiyat, statistic na tathmini kuhusu nani aliyefanya kazi kubwa katika ulimwengu huu, Mtume Muhammad, katika vitabu vyote, hata hao ambao ni makafiri, 23 years, miaka 23 Mtume kafanya kazi kubwa hii ambayo mpaka sasa hivi tuko salama katika ulimwengu. Jambo la nne baada ya kutaja vifungu hivyo, adamu maarifati al-ikhtilaf, kile kitendo tu cha kutojua nini maana ya ikhtilaf, yuladu minha al-iftiraq, yani hili jambo limekuja kuleta mizozano sasa, yani hatujui ikhtilafu. Nimesema ni tabia ya binadamu, iko ndani yake, hata mke na mume. Inda al-amthal yattadhihu al-maqal. Juzi nimeangalia katika nyumba moja watu wamevaa nguo tofauti, huyu shabiki wa upande wa huku na huyu shabiki kwenye media mmeona. Ni kuhitalifiana, ni hiyo ndio ikhtilafu wenyewe. Mimi najua ninachokipendea upande wa huku na yule anakuambia mimi najua ninachokipendea upande wa huku. Katika aya ambayo nataka tusomeni pamoja, Allah Jalla Jalaluhu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi yusawwirukum huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab.
La. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Lau shaa, angependa. Nataka kuna maneno nataka tuendeni kwa pamoja kwa makini kidogo hapo. Haya mambo ya kielimu kidogo. Walau shaa rabbuka, angetaka mlezi wako. Nataka tulikariri kwa pamoja lini mlezi wako, kisha tutakuja kwenye aya nyingine imeeleza hivyo hivyo, lakini haikueleza mlezi wako, ili tuje katika kuchanganua hili swala. Lau angetaka mlezi wako, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, watu wote wangekuwa ni umma mmoja, yani hawahitilifiani chochote. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini hawataacha swala hili la kuikhtalifiana. Mungu angetaka basi angekuwa hivyo hivyo. Katika aya nyingine Allah jalla yasema walau shaa Allahu lajama'ahum ala alhuda. Hapa imetumia Allah, walau shaa Allah, lau angetaka Allah kule, walau shaa rabbuka. Nataka haya maneno tu tuyasemeni kwa pamoja vizuri. Walau shaa Allahu lajama'ahum ala alhuda fala takunanna minal jahilin. Lau Allah jalla jalaluhu angetaka angewakusanya katika chombo kimoja cha uongofu. Pale walau shaa rabbuka, hapo walau shaa Allah. Nini tofauti kati ya Allah, alfarqu baina Allah war-Rabb? Nataka neno siku zote la ar-Rabb, kama tutakuwa makini katika kusoma kwetu, maana siku hizi watu hawasomi sana Qur'an. Unasikia mtu anaweza kutoa darasa mwanzo mpaka mwisho, labda akasoma aya moja. Elimu kubwa ni Qur'an. Arabu ni ndio hii rububia, ulezi. Haya mambo ya kiulezi wa Mungu siku zote hutumiwa kama bridge, kama daraja ya kutupeleka katika uongofu. Mambo mawili tofauti. Jambo la rububia, walau shaa rabbuka, angetaka mlezi wako, ni tofauti. Walau shaa Allahu, angetaka Allah. Allah maana ili neno la Allah ni al-Maulu, ili ndilo jina la Mungu. Haya majina mengine ni sifa za Mungu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud. Ndio maana majina mengine unaweza kupata binadamu pia. Inna sema ata ala al-insani hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Na Allah aitwa al-Basir, Allah aitwa as-Sami'. Alaysa kadhalik? Utaenda katika jina lingine, inna Allah lahu 99 isman, moja katika majina ya Allah aitwa Al-Wadud, tazawwadu al-Wadud, Al-Walud. Ili jina la Allah anaitwa Al-Wadud. Kisha huku Mtume asema waoweni Al-Wadud, neno nafsul kalima, tamko lile lile. Ili neno la Al-Wadud linasimamia sifa. Inna Allah yuhibbu ibadahu alladhina yuhibbun. Wewe kijana ukitaka kuoa, angalia mwanamke anayekupenda nawe umpende. Usilazimishe wewe tu, mimi napenda bwana sijui nini. Atakuja kukua kama yeye hakupendi, anaweza akakutumia tu labda mambo kidogo, babako yuko vizuri, basi anamnyemelea ule ananyemelea ule urathi labda. Usitoe mapenzi yako ukaweka wazi mia kwa mia. Alwadud, maana alwadud, inna Allah yuhibbu ibadahu, ndio maana wud mapenzi, Wajaala bainakum mawadda, ndio hii mawadda, wadud. Wadud ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume asema tazawadul wadud, oweni wadud alwalud, wenye kuwazalia. Oweni wadud hii nini bwana Mtume Muhammad? Wanawake ambao wewe kwanza umempima kwa vipimo vyake mzuri, sijui nini ile wewe unavyopenda, kila mmoja anachokipenda na yeye, lakini mfanyie mtihani, mfanyie na majaribio, mpelekee mwenzako, rafiki yako ambaye hawezi akakusaliti. Hebu mtongoze huyu, mtongoze yule, mtongoze, umemwekea na kitu hapa cha kurekodi. Ah, vipi nini nini nini, basi ukija nipe kifaa changu, hata usiniambie chochote, hicho kifaa kitanitosha. Nenda ukamsikilize yule mchumba wako ule mtarajiwa amemjibu nini rafiki yako. Tafuta kijana handsome, siogope maisha mpaka uwasachi, ndio utaishi naye muda mrefu. Ah, jamaa kijana mtanashati huyu, ah, huyu ananifaa, nimemkataa hivi like ndio wadudu. Kwa hiyo Allah ni jina la sifa kuu ya Mungu ya kuabudiwa, Almauluhu, mwenye kuabudiwa. Ndio maana ilah, ilah hili jina ilah ndio limekuja ikaita Allah, ilah mpaka Allah. Almaul ndio la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa. Walau sha Allah, lao angetaka Allah, hii rububia imesimama katika mambo ya kimaumbile. Walau shaa rabbuka, lao angetaka mlezi wako, katika mambo ya kimaumbile ambayo hayana namna, ni lazima muwe na mitazamo tofauti, hakuna namna. Yeye Mungu katika kuuandaa huu ulimwengu, mfano Sheikh Imamu amezungumza hapa, Ramadhani inakuja. Yeye Mungu alikuwa hawezi kusema ulimwengu huu watu wote duniani siku moja uonekane mwezi. Haijawahi kukuja fikra kama hiyo. Hakuna mtu ambaye amewahi kufikiria jambo kama hilo. Yeye Mungu hawezi akautoa mwezi dunia nzima mwezi ukaonekana. Mungu hushindwa? Ashindwe? Sasa tutagombana nini sisi? Mungu alitaka tuwe na akili kupitia haya. Tuwe na akili. Mungu anataka kuona umoja wetu pamoja na tofauti zetu. Ndio analitaka Mungu. Kwa sababu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ana uwezo wa kila jambo lolote, nakwambia. Mungu angeweza wacha kuonyesha mwezi mmoja, hata kila nyumba Mungu akuletee mwezi wako ule kesho Ramadhani kwako nyumbani aweza. Mimi naamini hivyo. Sasa hizi takataka hizi mitandao haina raha, wanaviona tukana yule watu wamekaa. Kuna Luqmanul Hakim, huyo alikuwa jamaa na wisdom kubwa sana, alimwambia mwanae idha arada Allah ya bunayya, mwanangu, biqaumin, Mungu akitaka, biqaumin, kwa jamii, su kuileta katika shida na tabu na matango. Inna Allah idha arada sallata alayhim biljadal, Mungu wapelekea watu ambao fikra zao ni mijadala tu. Mwanangu, ukiona katika jamii watu ule usiku unatupa hivi, na sasa hivi imekuwa shekhe kama umbea vile. Wewe asubuhi kutoka fajiri wewe ingia kwenye YouTube. Lazima mashehe sallata alaihim biljadal, Mungu huwasaliti kwa mijadala. Mungu hukuletea kile kitu, wajadiluhum billati hiya ahsan. Mimi nataka kusema jambo moja, hawa wanavyuoni hawakuona kazi zilizofanywa na Mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mitume alikitoa watu kutoka kwenye ukafiri. Wewe umemwona mwanachuoni gani ambaye amekuja kama Luti na kama wanavyuoni kina Mazinge kielimu, wataka tuwasaidie nini sisi hawa kina Mazinge? Morogoro kama miezi miwili nilikuwa pale, niliingia kwenye msikiti, nilifanya kalima baada ya asri. Nafikiri siku ya pili yake kama jana yake, kuna shekha akaingia, hawa makundi ya kina Mazinge, amekuja anazungumza Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa jamaa amemuuliza si kwa Muislamu na Mwenyezi Mungu kila nafsi tana huku kataba ala nafsihi arrahma, Mwenyezi Mungu pia anajiita nafsi. Mambo yatakawa na vioni hayo. Nyinyi mwangalia kutoana katika Uislamu, hamwangalia hawa mashehe ambao wao wanatoa kina Mazinge wanawatoa, wasaidieni fikra za kielimu mlizokuwa nazo, sitofukuzana. Wewe unaona mwanachuoni gani analiona jambo la muhimu la kina Mazinge? Ni kama nonsense, kama upuzi vile. Mazinge kwa mashehe kama hawana si mpaka muone. Kwa nini katika mambo mengine mupo, kwa hawa kwa nini hamupo? Basi hivyo vikao mnavyofanya na kina Mazinge katika kuwa support katika hii elimu ya kuwatoa yukhrijahum min adh-dhulumati ila nur, hata kwa siri basi ni siri kiasi hicho. Wewe ukikaa asubuhi unaangalia media, biashara biashara. Wallahi tumesema katika baadhi ya riwaya, kila umma una kigombe cha kuabudu, na kigombe cha umati wangu ni pesa. Hii balaa pesa. Pesa nilizungumza katika muhadhara mmoja kama wiki tatu hivi, kule ku appreciate kwetu wenye mapesa, kuwathamini sana, kuwafanya ndio kumetengeneza hii fikra ya watu kutafuta pesa hata kwa njia ambazo sizo za halali. Maona dunia inavyoharibika hii. Si mwataka pesa? Leo mzazi anamuomba mtoto wake pesa, anamuomba msichana, msichana hajaolewa, mwanangu una 10,000 hapo. Wamaanisha nini kama sikumwambia mwanangu kajiuze uniletee 10,000? Yapo mtaani. Shida nyingi zipo huku huku. Umekazana kwenye mitandao, sijui mwanachuoni yule kakosea hii hapa ilmu na nini. Wewe sema tu, ukisema tu akaltu samaka hatta ra'saha, au ukisema hatta ra'siha, watu watashangaa. Zote zinawezekana, hatta ra'suha, akaltu samaka hatta ra'saha, akaltu samaka hatta ra'siha, akaltu samaka hatta ra'suha, zote katika lugha huu. Lakini ukikosea katika pale ile sabqul lisan, basi tayari huyu bwana hajui hata kawaida haijui huyu. Wewe nini? Wewe ni sawa na ule Nafi ibn al-Azraq alipokuwa anatafsiri sura Hudhud katika kuwafasiria masahaba, ya iqif ya waqaf. Wewe baada uache hawa majahili, watu wajinga hawajasoma, mwanachuoni umekaa unamponda mwanachuoni mwenzako katika idhaa. Utaifuta lini ile katika media shekhe, uweke umma katika hali sawa? Hii ikhtilaf walau shaa rabbuka, hii ni ikhtilafu ya kimaumbile, ipo, hakuna namna. Tumetoa mfano wa mwezi, Mungu angetaka mwezi angeweka mmoja. Tumuheshimu Mungu katika kufanya sisi huona mwezi siku mbili tofauti, ili tumuheshimu yeye Mungu. Kwa nini Mungu huwa ataka tuwe na wahda? Kwa nini Mungu huwa tulete miezi miwili? Leo hao huona leo hii, leo wengine huona kesho. Basi ile tumuheshimu Mungu. Umoja haupatikani kwenye umoja, umoja hupatikana kwenye ufarakano. Huo ndio umoja wa kweli. Sio wote wamoja. Malaika kutomwasi Mungu, shida iko wapi? Hawana nafsi za kufanya maasi, hakuna kitu, haimaanishi kitu. La yaasuna Allah ma ama, ndivyo alivyo binadamu. Mtume Muhammad kuambiwa ni kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani, amemulikwa mtume ndani yake. Huu ni kiumbe wa aina gani? Malaika Jibril atatoa sifa kama Mtume Muhammad? Ana yeye anawezi kula hali minao. Mungu asitujalie mtu ataiba kwa sababu ana njaa. Kuna kijana mmoja alieleza katika Kiongwa pale Dodoma. Masai ambaye nimemuoa mwanamke, nimemtoa kwenye dangiro, alikuwa akijiuza nini nini, lakini nimemuoa nikazungumza, alienda naye kama kibiashara, akampenda, wakafanya vipimo, wakatumia dawa zile za magonjwa madogo madogo. Anaambia na watoto wawili naye alikuwa anafanya uzi, kumbe alikuwa akienda danguroni kwa sababu ya shida. Tofauti kati ya Rabbu na Allah. Allah ni maulud, ni mwenye kuabudiwa. Hii aya ya pili inazungumzia alfarqu baina walau shaa Allah na walau shaa rabbuka. Urida kalimatullah fi qawlihi walau shaa Allah ma'a alhuda. Huu ni uongofu ule wenyewe ambao sote tunautafuta. Dua kubwa sana ni katika suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. A'zamu du'a fil Qur'an. Hakuna dua kubwa na ihdina siratal mustaqim. Wa urida kalima rabb, neno walau shaa rabbuka fi qawli walau shaa rabbuka ma'a walidhalika khalaqahu, kimaumbile neno la Rabb limepatikana walidhalika khalaqahu, na neno la Allah la tukasema ma'al huda. Ndio Al-Hasan Basri asema al-ikhtilafu khalquhum, watu kukhitalifiana ni tabia. Khalqu ni tabia, tunaweza kusema pia ni maumbile yao na tabia zao. Kwa hivyo tukisha kujua hizi ikhtilafu zimetengenezeka kimaumbile, basi yafaa sisi tumuheshimu Allah jalla jalalu kwa sababu zimetokana na maumbile. Manaqibul ulama, hadhi na vyeo vya wanavyoni. Manaqib maana yake ma urifa bihi khisalul hamida wal akhlaqu an-nabila, ni tabia mzuri. Sema manaqibul ulama ni hadhi na vyeo vya wanavyoni. Nataka nisome hii aya, walladhi a'udhu billahi minash shaitani rajim huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayat. Nataka kuzungumzia manaqib, kisha ndio wanavyoni wajione. Angalia Mungu anavyowazungumzia wanavyoni, kisha sasa mwanachuoni ajiweke kwenye hii aya. Sasa ndio makusudio yangu kuisoma aya hii. Allah asema huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye Allah ndiye aliyekuteremsha wewe Mtume Muhammad kitabu, minhu ayat muhkamat, kuna aya za hukumu sawa. Hunna umul kitab, katika hizo kuna mama wa kitabu. Wa ukharu mutashabihat, kuna aya za mkanganyiko, ndio mutashabihat. Kama katika hadithi ile alhalalu bayinun alharamu bayin, Nu'man, ya hadithi ya Nu'man, alaysa kadhalik Ibn Bashir. Wa bainahuma umuru mushtabihat, ndio hii mushtabihat ni vitu mkanganyiko. Katika Qur'ani kuna aya zingine utakwama. Tutakueleza hizi aya tuone wanavyoni kisha wamekuja kuwekwa wapi katika kuonyesha wao ni watu wa aina gani katika ulimwengu. Wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha. Watu wale kama huu Nafi ibn al-Azraq tumetoka kumtaja, akataka kulikomesha darasa kwa kusema wewe wamtaja Hudhud. Hudhud ni ndege, alikuwa ni engineer huyu, akimsaidia Suleiman akamwambia hapa kuna maji mazuri hapa, waambie majini wafukue maji labda katika misafara. Hudhud ndege mdogo kama njiwa njiwa hivi. Umeweka watu kwenye darasa wewe unawazungumza Hudhud, atakuja kijana aje na mtego mudad. Mudad ni dhatu lawlabin, ala dhatu lawlabin tusadu biha tuyur, yani mitego ya kutega ndege. Meka watu msikitini wanazungumzia huyu si mtoto tu, anaweza akamtega huyu akamnasa akaenda akamchinja akamla. Unaharibu saikolojia. Mtu akaja akanambia bwana, unaharibu saikolojia za hawa watu. Niliwahi siku moja Tanga, nimeingia msikitini, bwana akaja akazungumza kiukali baada aljuma. Baada aljuma akainuka akawa anaelezea kuhusu jambo fulani la haya mambo sasa tunayazungumzia.
Kadhaa kadhaa, kamkali bwana. Akaisoma na hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad. Akamaliza, kumaliza mimi sikutaka, siuwezi, si vizuri, si katika heshima. Alipokaa baadaye, baada ya juma, kisha nikakaa naye. Msikiti ulikuwa karibu na ofisi za zamani, sio kama mpaka leo ziko pale, Raha Leo. Nilikuwa nimeenda kuona na wale mabosi wa wale. Kulikuwa kuna na appointment baada ya juma. Nikamvuta yule Sheikh Imamu, kama hivi imamu, nikamvuta, bwana, nimezungumza maneno vizuri sana na kwa hamasa, lakini ningekuuliza swala moja labda mbele za watu. Umeitaja hadithi ya Aisha mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini ambalo halitokani na dini litarejeshwa. Nataka kukuuliza jambo moja tu. Mimi katika sijui kama utanifundisha katika sheria, najua baada kuna khutba, baada ya khutba watu waswali, fa idha qudiyat salatu fantashiru, ili intishar fantashiru, kuna amru mubaha, kuna amri ya lazima, amru mubaha, ziko nyingi hizo. Si lazima utoke, utolewe msikitini, labda una dharura zako kikazi. Mungu anatujua. Huyu tajiri huyu ana majukumu na wafanyikazi zaidi ya 2000, lazima aende ofisini. Mungu anajua. Lakini Mungu anajua na mwingine labda mwenyewe ndio hivyo, vijana wakupiga nani wanahitaji mawinga, sio? Akakaa mpaka saa 8 pale nini nini, aenda kwa mama mtilie ale pale. Mungu anatujua sote. Ningekuuliza, wamesema katika jambo letu, mimi nitakuuliza nipe hadithi moja tu. Ulisema tuna dakika 10 kila baada ya swala twazungumza mambo moja. Hii hadithi hii umeitoa wapi? Sikutaka kukuuliza mbele za watu. Huwa ni heshima na mambo ambayo watu. Hii hadithi uliyoeleza inakuchapa. Baada ya juma wasema tuna dakika 10 kila baada ya juma huwa tuelezeana matukio. Iko wapi hadithi hii? Umesoma hadithi ya Aisha mwenye kuzusha katika jambo letu hili ndani ya ibada. Haya taenda jamani, kama kusema hivyo dini haiwezi, hayaendi mambo kisampulizo. Fa amma alladhina, watu wale akamniniwa Abdullah ibn Abbas aliombewa dua na bwana mtume huyo ndugu yake mtume, akamwambia nikikujibu. Akamwambia utanijibu nini? Akamwambia idha nazala alqadar amiya albasar wa dhahaba alhadar. Tupige mfano hapa, tuna profesa hapa, huyu kama Mungu amemwandikia ajali hafi kwa kuwa amesoma, akitoka gari yake itakwenda itamuua. Kwa hiyo ndege akiuliwa na mtoto ni nini? Jambo la kawaida tu. Hata baba aweza mkewe akaeka akamwekea juisi, kisha mtoto akaja kama mchezo mchezo, kumbe ameshika sumu anachezea ile. Baba akaja akachukua ile maji, mwanangu, akamshika na mtoto wake, kumbe anakunywa kufa. Kwa hivyo mtoto mdogo kwenda kumuua Hudhud, kwamba Hudhud ni injinia kama inavyosema tafsiri, anaweza kufa kama kiumbe kingine, kwa sababu kadari ya Allah ikishuka, dhahaba alhadhar, hadhari inakuwa haipo. Mtume katika hadithi nyingine anasema innaka latara rajula yamshi fil aswaq, wamuona mtu yuko madukani, yuko supermarket, waqad qudhiya ismuhu fil mauta, kumbe amebakisha masaa na kufa yule. Muona mtu anafanya shopping na kumfanya mtoto wake shopping na mke wake, bwana kumpresha pumzi nini kafa. Mara ngapi jana tulikuwa naye sio nini hivyo. Tusiweni kama kina Nafi ibn al-Azraq, mwana chuoni, kama kuna makosa wewe wasaidi hizi chukua namba bwana, media bwana, kuna shekhe mmoja bwana naona alikuja kuzungumza pale, hebu kidogo nataka unisaidie namba yake. Namna nyingi za kupata namba bwana, pale katika jambo kadhaa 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 umekosea, nakupa muda ukarekebishe kielimu, kwa sababu kielimu hatutavumiliana. Narekebisha, nitakuja nitakaa tena hapa. Bwana, katika ile mazungumzo tulizungumza kuna kipande kimoja nataka nikirekebishe. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati. Nikisema ni kitu watu wanatafuta ni kwamba wewe kila siku media, kila akusalo mtu wewe media moja kwa moja, na watu wanachukua hizi Hizi advantage, Sheikh fulani usikiwa sana bwana. Kwa hiyo kama usikiwa sana, kwa hiyo nitachukua maelezo yake ili nipate hivyo. Watu wanatembea kibiashara. Kwa hivyo wasema wale au watu hao, wama ya'lamu ta'wilahu, hakuna anayejua katika zile aya mkanganyiko. Sasa ta'wil tulizungumza siku ile, ta'wil ni naqlu dhahir lafdhi ila dalalatin ukhra. Yusuf, mimi nimeona katika ndoto nimebeba kapu, ndege wanakula. Na yule mwingine anasema mimi wa inni arani a'siru khamra, mimi nilikuwa natengeneza mvinyo. Na bina bi ta'wil. Ta'wil ni uambie ndio wako watu wa kukagua ndoto, asili yake ilitokana na hapa. Ta'wili ni yale maneno, maana yake ni naqlu dhahir lafdhi, ni kunukuu ule uwazi wa maneno yale, kisha ukayapeleka kwenye sehemu nyingine, kama alivyofanya Yusufu. Wewe uliokuwa umebeba mikate, wewe utahukumiwa kunyongwa. Wewe ambao ulikuwa kutengeneza mvinyo, wewe mfalme, ukitoka hapa utaenda kumtengenezea mfalme mvinyo. Ta'wil. Kwa hivyo hakuna anayejua, wama ya'lamu ta'wilahu, hakuna anayejua undani, tunaweza tukasema kwa lugha yetu Kiswahili, illa Allah, isipokuwa ni Allah warasikhun. Hapa wao wa hii wao yaweza ikawa wao atf au ni wao istinaf. Ikiwa wao istinaf, tunaweza tukaita pia ni wao bidaya au wao ibtidai, ndio tuanza tena maneno upya. Alwao alwaqi ni wao yenye kutuka, la alaka lima qablaha, yani ni kama wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yamekwisha yale maneno. Warasikhuna fil ilmi yaqulun, haya maneno mengine. Hii ndio wao istinaf. Ikiwa ni wao istinaf, ni kwamba wanavyoni hawajui hizi aya, lakini ni aina za aya gani? Mfano alif lam mim, hurufu muqatta'a, kuna mwanachuoni anayejua maana yake. Lakini ta'wil, Abdullah ibn Abbas, Mtume asema Allahumma faqihuhu fi din wa'allimhu ta'wil. Wako wanavyoni wanaojua ta'wil. Alimwomba Mungu, ipo utakavyoitia. Sasa wanavyoni hapa nataka niulize swali hii, huku wanavyoni kujua hizi maana hizi za aya za ambazo ni mutashabihat zenye mkanganyiko, ndio sifa, ndio manakibi zao, inatosha? Haya maswali nimeyauliza, nikaona hapana, kwa sababu liwujudi al-adidad katika nafsul aya hii. Aya kuna watu ambao wanapingana na fikra za wanavyoni ambao wanasema yaqulun, wanasema amanna bihi kullun min indi rabbina. Wanavyoni misimamo yao ni kwamba hata aya ambazo hatuzifahamu maana yake kama alif lam mim, kaf ha ya ain sin ain sad, haya maneno ya Mungu hatuyafahamu sisi tu, tofauti na hao wengine ambao huyatumia maneno haya ili kuleta mkanganyiko wa zaidi katika fikra za umma. Kwa hivyo haitoshi kwamba wanavyoni wanajua, la, kwa sababu ya kupatikana hili kundi ni lazima sasa wanavyoni wawe na kazi, si kazi za kutukanana na kuzozana. Kazi zao kuna haya kama hayo niliyozungumza ya kina Mazinge. Sasa watu mtukana Mungu, kuna watu mtukana Mungu, watu mtukana Mtume. Hujaona tu wewe mwanachuoni wewe. Watu wanartaji, mtu anaingia kwenye dini anartaji, wewe hujaona tu hayo. Watu wanahitaji walimu wa kidini kwenye vijiji kule. Wewe waona kukaa kwenye media kwa sababu uko mjini, uko kwenye msikiti mkubwa, media zinakuchukua, basi umekaa wewe kadha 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 kadha. Na kwa kupatikana watu wenye fikra tofauti na wanavyoni, hii ndio kazi ya wanavyoni. Ndio Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wajua Namrud, kuna watu wengi wanasema Firauna ni mbaya. Nenda katika ukasome historia ya Namrud. Namrudi wanasema ni mbaya kuliko Firaun.
Musa alipokwenda Ibrahim alayhi salatu wasallam, Ibrahim alikuwa ni mtume, alikuwa ni mtume mtaratibu. Innahu la awwah halim. Hata wale watu wa Lut, Ibrahim alitaka Mungu extend, aongeze muda kidogo. Misimamo yake Ibrahim, maana afadhali wale watu wa Lut kuliko sasa hivi. Maana wale watu wa Lut ilikuwa akifanya ni starehe chafu. Ulimwengu huu sasa mambo ya ndoa, mambo ya ndoa sasa ile sio ilikuwa akifanya wakati ule. Hakuna, sijawahi kuona hadithi hata moja ikionyesha kama ilikuwa ikifanywa kama ni ndoa. Sasa hivi ni ndoa. Pale California kulipoingia moto, kuna ndoa zimefungwa zaidi ya milioni 1 pale nadhani za jinsia moja. 1,200,000 nafikiri katika vitabu vyao vinaonyesha katika wale zamani kuanzia 1978 wale ndio walianza la 97 ndio walipitisha sheria. 78 waliweka ile bendera ile ya LGBTQ ya muda sana ile, miaka mingi, takriban miaka 46. Na hawa kina Trump wakiwa wanapinga vile, muangalie yale mambo mara mbili mbili. Ana sisi pia nimeamka alfajiri mapema ile nikaona zile comment, Allah akbar. Na Trump amesema yani yamesahauliwa makosa yote yaliyofanywa nao. Kwani yeye Mungu kaja kuwasaidia? Kwani angetia nguvu kwamba hii sheria iendelee, nyinyi mngerudi nyuma kwenye misimamo yenu? Mambo ya kijinga jinga tu. Wajua hawa wanacheza na hizi akili zetu. Shajua ulimwengu ulivyo, shajua kule Burkina Faso nanio ndugu yetu Ibrahim Traore, ashajua Kongo pale mwenye kufanya hizo tabia za ndoa ya jinsia moja wanauliwa sasa hivi. Sasa anasoma wale hawapingani, vile vyama wale hawapingani wale. Vile ni fikra tu twatengenezwa sisi akili zetu, leo tuwekwa hapa, kesho hivi. Trump ashakuwa ni rais mheshimiwa wengi sana. Kwani yeye ni nani akisema hivi? Wao wafikiri kweli niko hapa kwenye mimbari? Hataweza. Hili ni jambo la Mungu mwenyewe, akisema atakulikomesha yeye Trump hatoweza. Kwa hivyo kuna wale ambao wanapingana na fikra za wanavyoni katika kuamini aya hizi za mkanganyiko mutashabihat. Hawa wanavyoni wangefaa wao washirikiane katika kuliangalia hili kwa kina. Liannahum warathatul anbiya. Ibrahim alipokwenda rabbi alladhi yuhyi wa yumit, maana reaction ya Namrud. Ibrahim akamwambia wewe umekuja kwangu, umekuja. Wajua ule Namrud alisemaje? Alisema, aliwaambia watu wake, umeona umuhimu wangu, yaani huyu Mungu wake mpaka amemwambia nenda kwa Namrud huyu. Yaani fikiria hiyo. Namrud awaambia watu wake, umeona huyu katolewa na huyu Mungu wa juu, anasema sijui Mungu wake wa juu, kaja kwangu, mmeniona nilivyokuwa na heshima, mmeiona ile heshima yangu ilivyo, mpaka Mungu mwenyewe ananitambua. Alikuwa kibabe sana hiki. Ibrahim akamwambia Mungu aliyenituma ni yule anayehuisha na kufisha. Kumbe Mungu wako anahuisha na kufisha. Hebu lete watu wawili hapo. Mmoja akamweka kushoto, mmoja kulia. Akamwambia ngoja nikuonyeshe ninavyoweza kuhuisha. Huyu nimemwacha huyu. Yuko hai. Umemwona Ibrahim? Haya. Huyu wa pili kapa mkata. Unaona ninavyofisha mimi. Mimi nikitaka huyu anakufa, huyu ana. Ibrahim akamwambia kwa salamu Allah aliwaumba, wewe ulikuwa sijui hivi.
Mtu alivyo ndivyo unavyotakiwa ujadiliane naye. Akamwambia basi kwa hilo umenishinda, lakini bwana, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq, mimi kila asubuhi sisi jua tunaliona huku mashariki, faati biha min al-maghrib, basi naambia niwaambie wana Dar es Salaam wote, media ziko hapa, kesho bwana Namrudi jua atalichomoza kutoka upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar. Hizi ndizo dawa. Toeni watu katika dhulma na katika giza na katika ukafiri. Nilipenda kupita kuonyesha manaqib hiyo wanavyoni majukumu waliopewa na Allah jalla jalalu, liannahum warathatul anbiya yanbaghi an yastadillu bihaula, watakiwa hawa wanavyoni sasa wafanye ni dalili kwa wale ambao wanasema wana zaigh, wana magonjwa kwenye vifua vyao, birububiyatihi, kwa ule utendakazi wa Allah jalla jalalu. Tukasema ile rububiyatullah, ule ulezi wa Mungu ni bridge ambayo inatupeleka siku zote. Angalia, nataka nitoe mifano miwili mitatu haraka haraka. Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam aliposikia chungu asema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Kushukuru ni kuamini. Aya nyingi zimekuja, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Kushukuru imekuja mara nyingi katika Qur'ani, ni kinyume cha kukufuru. Ile ni rububia, ni ulezi wa Mungu umemfanya ule sisimizi aweze kuongea, na ulezi wa Mungu umefanya Suleiman aweze kusikia maneno ya sisimizi au ndege. Hii ni rububia ambayo imemtengeneza mpaka imemfanya yeye ashukuru. Luqmanul Hakim, walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Luqman tumempa hikma, wisdom. Akili yake ilikuwa ni aliwahi kumwambia mwanangu, usiwe mbwa, la takun kalba ikhwanika, usiwe mbwa kwa wenzako, kuwa ng'ata tu, na kama hung'ati basi unabweka, watu wanashtuka. Alikuwa maneno yake yalikuwa ni ya hikma mpaka akatajwa katika Qur'an Luqman. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yashkur, mwenye kushukuru, kama mfano wa Luqman umepewa hikma, fa innama yashkuru li nafsihi, wajishukuria mwenyewe. Waman kafara, imekuja pia kinyume cha kukufuru, kushukuru kukufuru, fa inna Allah ghaniyun hamid. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hiyo hikma amekupa, unacheza na watu wa Dar es Salaam kitu kidogo, kisha utakwisha, utaondoka katika huu ulimwengu. Allah bado ni mkwasi. Na katika nyingine, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu. Sawa? Mwenyezi Mungu asema katika sura Abasa, sema yassarahu thumma idha shaa ansharahu, aya za nyuma hizi. Mwanadamu ametoka katika matumbo Mwenyezi Mungu thumma sabila yassara, ile njia, kwa sababu katika ukimwangalia mtoto ukamweka mtoto aliozaliwa leo, wewe watu wazima, kisha na mkeo unamjua, unaona, thumma sabila yassara. Mungu ndio amefanya mambo yale, zile telezi na nini, amefanya zile telezi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, ile time ile ya kutolewa kwenye pale tu, kati ya kutoka kwenye tumbo na nini pale, kuna hatari kubwa ya mtu kupoteza maisha. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sama wal absar. Hata ukienda katika kitaalamu, mtoto kwanza anaanza kusikia, sama, kuona, kusikia, wal absar kisha kuona, wal afida kisha ufahamu. Hata ukienda katika mambo ya wataalamu wa mambo ya watoto, au kuonekana Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Mungu akawapa la'allakum tashkurun. Huu ni rububia ili mupate kumshukuru. Huu ni ulezi wa Mungu ili mupate kushukuru. Hii kuonyesha wanavyuoni wamepewa majukumu makubwa ya kuweza baada ya kutambua ile ikhtilafu ni ya kimaumbile, ushafahamu. Alafu wanapokuja katika hii aya Tuonyesha majukumu yetu sisi ni nini. Majukumu yetu sisi, kuna watu ambao fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, tunatakiwa tudili na watu wale kama akina Namrud, tuwatoe katika ukafiri tuwaingize katika Uislamu, na sio sisi kutoana katika misikiti. Mwisho, asabu ala ahlihi yablughu ghaira, huenda wewe ukamtukana. Wajua Mwenyezi Mungu katika Imamu, nataka tumalizie kidogo, labda nitashangaa, watu watashangaa kidogo, watu watashangaa kidogo. Mwenyezi Mungu alibadilisha, alifanya maamuzi, akabadilisha maamuzi kwa sababu ya kuogopa watu. Mwenyezi Mungu asema ya la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Mwenyezi Mungu hajui pombe ni baya, lakini sasa msiende kusali wakati mmekunywa pombe. Yani angalieni muda sahihi, labda mshamaliza kuswali isha, kisha pale kidogo kuna muda mrefu baina isha na alfajiri. Kabla hii ni tadrijian, aya hizi zilishuka kidogo kidogo. Mungu anajua pombe haifai kunywewa na wanadamu, Mungu anajua moja kwa moja, lakini kwa namna alivyokuwa ataka kuulea umma na watu walivyokuwa ni addicted wa Arabu, wamekuwa ndio ulevi wao. Kwa hivyo huwezi tukamtoa mtu papa ukamtoa, haiwezekani. Ndio wale Waswahili wasema ukimpokonya mtoto kisu mpe gongo achezee. Lete kisu hicho, talia mtoto atakuchukia mamake. Ah, mwanangu papo, unampoka hichi unampa kile ambacho si hatarishi kwake. Kisha ikaja taharimu. Sasa nataka kuelezea hizi aya hizi. Ilivyoshuka aya innakum wama ta'buduna hasabu jahannam, nyinyi na mnavyoabudu, nyinyi na mnavyoviabudu ni kuni, kuni za moto. Kuni si hizi ambazo zinaingia motoni zinawaka. Katika Suratul Anbiya aya 98, qala al-mufassirun, wafasiru anasema ya Muhammad, ewe Muhammad, mushrikuna walisema maneno haya, la tantahina an sabbi alihatina ala nahjuna rabbaka. Sikizeni haya maneno, haya maneno ni muhimu sana katika hii darasa yetu. Muhammad, usipokoma na watu wako kuwatukana waungu zetu, sisi pia tutamtukana Mungu wako. Sababu nuzul ya aya hii katika Suratul An'am, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayusubbu llaha adwan bighairi ilmi. Ni haya. Kwa nini Mungu alishusha aya hii, wala tasubbu, usiwatukane? Mungu alishusha aya hii baada wao mushriki. Nenda katika Tafsirul Baghawi utayakuta maneno haya. Wewe nyinyi na mnavyoviabudu ni kuni za moto. Wale wakamwambia Rasul, wewe Muhammad, chunga usijue sisi hatuna ndimi za kutukana. Ukiwa una ulimi tuna ndimi, ni wakorofi. Mtume alipoambiwa maneno yale, Mwenyezi Mungu anayaona yale, akashusha. Sisi nawauliza sisi ambao tuko hapa msikitini, muona sababu nini Mungu kusema basi sitaki kutukana? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, msiwatukane, msiwatukane wale wanaoabudu na vile wanavyoviabudu ambavyo si Mwenyezi Mungu. Fayasubbu Allah, ile lisadu lidharia, wasije wakamtukana Mungu adwan, kiuadui, bighairi ilmi, hawamjui Mungu nani hawa, pawa zake na nguvu zake na heshima yake na nawauliza nyinyi mlioko msikitini, kwa nini Mwenyezi Mungu alibadilisha gea hivi? Ni kutufundisha sisi. Sio lazima ung'ang'anie msimamo. Hili jambo la wanavyuoni kuzozana na kutukanana tuliangalieni hapa. Mungu ana uwezo mkubwa, lakini Mungu hivyo hatuoni tu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nataka niwasomee hadithi tumalize, muda umekwenda, ya mwisho. Mtume asema hadithi ya Abdullah ibn Umar, inna min akbar al-kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtoto awatukane wazazi wake.
Masahaba, kaifa yalanu rajul walidahu ya Rasulullah, mtu atatukana vipi wazazi wake? Qal yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayusabbu abahu wa yusabbu ummuhu. Mtu atamtukana vipi babake na mamake? Sema na ninachomaanisha mtu atamtukana babake mtu, na sasa na yeye yule mtu aliyemtukana na watoto atamtukana babake na mamake. Hawa mashekhe wote wanaotukana na familia. Nilisoma pale kuna kijana amemtukana vibaya sana shekhe mmoja, na shekhe mkubwa anamtukana, huyu ni mwizi. Shekhe amemtukana kama hivi, nije katika media niingie, bwana imamu wenu huyu mwizi, kaiba mali ya msikiti. Kwenye media, yaani ni ya dakika 40 na kuendelea, wamtukana tu shekhe huyu hivyo, takutoa ushahidi wa uwizi wake. Mungu mwenyewe alipoona hizi zitakuja kuja fitna, akasema basi usije ukamtukana babako. Vipi babako atatukanwa? Mtu atamtukana babake ya Rasulullah? Ukimtukana babake mtu na yule ana watoto wake watamtukana babako. Hii kuambia kama watu wanyamaze. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha milango ya kuishi. Tuweze tukabadilisha msimamo na sampuli approach, kwa sababu sasa hivi kuna hizi media hapa, hakuna jambo baya. Mimi juzi nilitoa mfano sasa hivi mfano Sheikh, nataka kuulize wewe kama mwaka mzima ushawahi kumlaani Firaun? Mimi nafikiri sikumbuki nilimlaani au Abu Lahab au Shetani. Huulizwi siku ya Kiyama. Mfano maisha yako yote hukumlaani Shetani, Mwenyezi Mungu hakuulizi. Kumswalia Mtume, ukienda katika tafsiri Tabari, Ibn Jarir Tabari, tafsiri tunaita tafsiri ndogo kule kwetu, asema kila katika suratu Ar-Ra'd aya 11, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amri Allah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna malaika wawili hao, la yudawinani illa salata ala nabi. Ibn Jarir Tabari anasema kuna malaika wawili baada wale ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafidhin muaqibat. Wale kuna malaika special asri wanashuka, wale wanapanda, fajiri wanashuka, wale wana zamu hizo, alfajiri na alasiri, wanaandika as-salatu ala nabi. Lakini hakuna malaika anakuja kuandika unamlani Ibilisi mara ngapi. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad, wananiandikia Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, wanaandikiwa. Lakini hakuna dharura ya kuandikwa laanatullahi ala Firaun, laanatullahi su hapa. Kuonyesha si mambo mazuri, si mambo mazuri. Iko katika riwaya zimedhoofishwa, Ikrima aliposlimu na nini, Mtume sasa msimtukane babake, zimedhoofishwa, sitaki lakini ni mlango. Msimtukane Ikrima, msimtukane babake Abu Jahl, kwa sababu babake kaburini hasikii matukano, mwanae huyo atakasirika, atamtoa kwenye mudi. Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliozungumza, tunatakiwa tubadilisheni mifumo hii kama Mwenyezi Mungu alivyoona, hataki kutukanwa. Nawe mwanachuoni jua kuna watu wanaompenda ule shekhe unayemtukana, watakutukana, ogopa kutukana. Waman la yataqi shatmi yushtam, mtu ambaye haogopi kutukana atakutukana, usipoogopa kutukana utatukana. Waman la yadhlimu nnasa la yudhlamu, kama hudhulumu watu nawe utakuwa hudhulumu. Kwa hivyo jambo muhimu zaidi hapa ambalo nataka kulisema ni kwamba watu wanavyoni sasa hivi wanatoa nasaha kubwa sana, tubadilishe approach, tubadilishe uslub, tusisemeni kwamba tutanyamaza kimya. Sio kunyamaza kimya, lakini kuna namna. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, maneno mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakukubalia katika lile lako. Usije ukafanya kazi hapa kama tulivyoanza kusema hapa, umejenga msikiti Au umekuwa mwanachuoni, Mwenyezi Mungu asema watu wamekusifu na elimu, basi imetosha kule duniani, wewe ni min ahli nar, wal iyadhu billahi min dhalika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو أمتك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، ونور اللهم بصائرنا بالقرآن واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا من الثبات ما نكون به متأدبين بين يديك، واجعلنا من أهل خصوصياتك الداخلين جناب رحمتك المتمتعين بقربك ورؤيتك، وقدسنا من العيوب والآفات، وطهرنا من الذنوب والسيئات، وسلمنا من كل وصف ذميم، واجعلنا ممن أتى الله بقلب سليم، وأمنا يوم الفزع الأكبر.